Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku mbaya kwa mashabiki ama wanasoka wa klabu ya soka ya Simba ni siku ya leo ambapo tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba katika uwanja wa Nelson Mandela kule Rukwa wameweza kupokea kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa moja ya vigogo ama moja ya klabu kubwa sana nchini Tanzania, Tanzania Prisons, ambapo tumeshuhudia goli la Tanzania Prisons lilifungwa na Mbagula dakika ya 48 kutokana na uzembe wa goalkeeper Aishi Manula ambaye ilipigwa faulo kwa upande wa Aishi Manula, alitaka kutokea, mwisho wa siku akarudi golini. Kwa hiyo tunaona ni uzembe wa hali ya juu na umepelekea taharuki kwa mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba. Sasa unapoambiwa uzembe huu, watu wengi tunakumbuka hata mechi ya Mtibwa ambapo Simba Sports Club waliweza kutoa 1-1 na Manula alitokea kwa mtindo ule ule na kusita na kupelekea klabu ya soka ya Simba kutoa suluhu ya goli 1-1 na Mtibwa. Kwa hiyo hususan mashabiki wengi ndio wanaoumia, mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Sasa unavyoambiwa siku ya leo tumeona kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club, basi mashabiki wengi wameweza kutoa ya maoni kuhusiana na kitendo alichokifanya Aishi Manula. Sasa unavyoambiwa moja kati ya vitu ambavyo Simba siku ya leo ameweza kuposti ni matokeo ya kufungwa goli 1 kutoka kwa Tanzania Prisons na wameandika caption inayosema kwamba Alhamdulillah, hongera Prisons na kwa kwenda kupambana na tutaenda kupambana next game, poleni wana Simba wenzangu. Hayo ni maneno ya Simba Sports Club, lakini kwa upande wa mashabiki basi wameweza kudondosha maneno mazito kuhusiana na klabu ya soka Simba kupoteza mchezo huo. Unaambiwa comment ambazo zilikuwa zinatembea siku ya leo ni kuhusiana na golikipa Aishi Manula. Moja kati ya comment ambayo tunaenda kukuambia siku ya leo basi ni huyu mmoja amecomment na kusema sawa, tujipange mechi ijayo, ila Manula ajiangalie sana. Mwingine akasema ubingwa tusahau. Mwingine akasema Manula, game ilikuwa ngumu lakini hukupaswa. Maneno hayo ya shabiki. Mwingine akasema kufungwa leo ni haki yetu, tumekosa wachezaji 7 kwenye kikosi cha kwanza. Ndio ndipo tuelewe, tuache kulalamika. Ikitokea kuna baadhi ya wachezaji wakiwa hawapangwi, msianze lawama, ligi bado mbichi. Mwingine akasema Manula hesabu zake za kutokea zinatukosti mara mbili sasa, akimaanisha mechi ya Mtibwa na mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Mwingine akasema mechi ya kupoteza inaonekana tu, unachezesha mpira bila striker ukitegemea nini jamani? Leo striker alikuwa Chanzi Lafia, lakini huyu shabiki naye amesema kwamba wamechezesha striker bila kuwa na shabiki. Mwingine akasema tumeyapokea, niseme ni sehemu ya matokeo, we looking for another game, yani akimaanisha kwamba wanaangalia mechi ijayo. Mwingine akasema kikosi kipana kiko wapi? Mwingine akasema never give up, never give up, it is football, tujipange upya, bado ligi mbichi, akimaanisha kwamba watu wasikate tamaa, ligi bado mbichi. Mwingine akasema kufungwa au kushinda ni matokeo, nguvu moja, tuangalie game ijayo. Na mwingine akasema Nyoni mtafutieni kazi ingine hapo Msimbazi, alafu tuambieni nini kimetokea mpaka Mugalu, Kagere na Chama wakawa majeruhi. Mwingine akasema daima mbele mwiko nyuma. Mwingine akasema tunashukuru kwa yote ila ligi ngumu leo ni kuwahi kulala tu. Mwingine akasema Manula apunguze kujiamini, afu kocha ajichunguze maamuzi yake. Mwingine akasema Morrison sikuona umuhimu wa kumsajili. Mwingine akasema mimi ni sale nilipoona, akasema mimi jilisema nilipoamua tu Chazi Ilafya, kumbe alikuwa anajua kitakachoenda kutokea. Mwingine akasema Manula katuzingua sana ila sio mbaya, we focus in the next one. Mwingine akasema this is Simba. Mwingine akaandika huu ni utopolo wa hali ya juu. Mwingine akasema come on, ila tunamshukuru Mungu kwa yote. Lakini hayo ndiyo matokeo ambayo tumewashuhudia siku ya leo ambapo Simba Sports Club wameweza kupoteza. Sasa ni maoni ya wadau wa soka nchini Tanzania. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako umewapokea vipi haya matokeo, kwa sababu kila mmoja kama tulivyomshuhudia hapo ameweza kuyapokea kwa namna yake. Tuambie kwa upande wako wewe umeyapokea vipi na unaongea vipi? Nani ambaye siku ya leo ameweza kuzingua katika mechi ya leo? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.